Ni siku ya Alhamisi ambapo asubuhi ya leo, mpenzi mtazamaji, ninakukaribisha katika kipindi cha Manyunyu ya Baraka ili tukaweze kuendelea na kubarikiwa na kuinuliwa kiroho naye mtumishi wa Mwenyezi Mungu Pastor Elizabeth Emmanuel, ambapo ni asubuhi ambayo ninaamini ya kwamba litakuwa ni la baraka kwako. Karibu tubarikiwe pamoja.
Hujambo mtazamaji wangu na karibu katika kipindi cha Manyunyu ya Baraka. Jina ni Pastor Elizabeth Emmanuel na hudumu na Eastern Kenya Integrated College, chuo chetu cha Africa Brotherhood Church ambacho kiko sehemu za Mitaboni, kaunti ya Machakos. Nashukuru kwa sababu ya siku ya leo Mungu ametupa tukaweze kushiriki kwa pamoja neno lake ambalo tutalitoa katika kitabu cha Yeremia sura ya 29. Tasoma mstari wa 4 hadi nifike wa 11 kwa nguvu za Mwenyezi Mungu. Na kabla ya hayo tukashukuru. Asante Baba Mwenyezi Mungu kwa sababu ya ukuu wako. Tunalihimidi jina lako kwa maana hakuna aliye kama wewe. Tunakuomba Mtakatifu ukatusamehe dhambi zetu, ukatutakase. Kwa Bwana, wakati huu tunasikiliza neno lako Bwana, tukapate kibali machoni pako. Neno lako likaweze kuuisha nafsi zetu, ikatupe amani, ikatusaidie katika hali zetu ngumu ambazo tunazozipitia, na zaidi sana ukaweze kunena na mioyo yetu kwa sababu ya ufalme wako wa mbingu. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kushukuru. Amen. Kama vile nimetangulia kusema, Yeremia sura ya 29 kuanzia mstari wa 4 hadi wa 11. Na neno la siku ya leo ama wazo ni kujua ya kwamba Mungu ametukumbuka. Mungu amekukumbuka katika hali yako. Mungu amenikumbuka katika hali yangu. Mungu ametukumbuka katika mateso ambayo tunayoyapitia na changamoto nyingi. Bwana ametukumbuka. Tukaweze kusoma hilo neno mstari wa 4 hadi wa 11, sura ya 29 kitabu cha Yeremia. Bwana wa majeshi, Mungu wa Israeli, awaambia hivi watu wote waliochukuliwa mateka, niliowafanya wachukuliwe toka Yerusalemu mpaka Babeli. Jengeni nyumba mkakae ndani yake, kapandeni bustani mkale matunda yake. Oeni wake mkazae wana na binti. Kawaozeni wake wana wenu, mkawaoze waume binti zenu, wazae wana na binti. Mkaongezeke huku wala msipungue. Kautakieni amani mji ule ambao nimewafanya mchukuliwe mateka. Mkauombee kwa Bwana, kwa maana katika amani yake mji huo ninyi mtapata amani. Maana Bwana wa majeshi, Mungu wa Israeli, asema hivi: manabii walio kati yenu na wabashiri wenu wasiwadanganye ninyi, wala msisikilize ndoto zenu mnazootesha. Kwa maana kwa jina langu utabiri maneno ya uongo kwenu, mimi sikuwatuma, asema Bwana. Maana Bwana asema hivi: Babeli utakapotimiziwa miaka 70, nitawajilia ninyi na kulitimiza neno langu njema kwenu na kuwarudisha mahali hapa. Mstari wa 11, maana nayajua mawazo niliyowawazia ninyi, asema Bwana, mawazo ya amani, wala si ya mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Neno hili ni si geni kwetu kama Wakristo. Ni neno ambalo ama ni kitabu ambacho kinajulikana sana na wengi, hata watoto wa shule, wanafunzi wanajua Jeremiah 29:11, for I have a good plan for you. Nina mawazo mema juu yenu na wazia mema. Lakini ningependa tukaweze kuzungumza ama kushiriki kwa pamoja Neno lake kutoka mstari wa 4. Hapa ni wakati ambapo Mungu aliweza kuwafikiria tena ama kuwapa ujumbe wale waliobaki kuwa mateka, wale waliobaki, the remnants, wale waliobaki waliokuwa wameshikwa mateka. Na ni barua ambayo Yeremia nabii aliweza kupewa unabii huu, akaweze kuwaandikia waraka, akawaandikia waraka na kuwahimiza waliokuwa wamebaki, mabaki, akawahimiza ya kwamba Mungu angali anawafikiria, amewakumbuka. Na ni vizuri sisi nasi siku ya leo tujue ya kwamba Mungu anatukumbuka, Mungu anakukumbuka. Na katika hali yako, hata kama ni hali gani, usife moyo, Mungu anakukumbuka. Wakati huu barua yenyewe kutoka, ukisoma kuanzia mstari wa kwanza mpaka mstari wa 3, unaona akieleza vile atapeana hiyo barua, na atapea mtu ambaye anajua hakika ya kwamba ataifikisha. Aliitwa Elasha, ataifikisha, ataibeba, apeleke mpaka wale waliobaki mateka wakaweze kuisoma, waliobaki katika ile nchi ambayo walidhulumiwa ama ile nchi ambayo walipata mateso, akaifikishe kwao wakaisome na kuelewa ujumbe wa Bwana. Mungu anakukumbuka. Haijalishi ya kwamba vile ulianza safari yako ya Ukristo, ama vile ulianza maisha yako katika familia, ama vile ulipata kazi, mambo ambayo ulianza nayo, usione ya kwamba hiyo ndiyo maisha yako. Usiishikilie na kuona ya kwamba mimi ni mtu wa mateso, kama vile watu wengi sisi huwa tunasema. Kuna mtu anasema ule mguu wangu, mguu ambao unauma na umeuma kwa miaka nyingi, mgongo unauma, umeuma kwa miaka nyingi, unaanza kusema ule mgongo wangu, mimi nasikia vibaya, siendelei vizuri, ni ile kichwa changu, mimi sisikii vizuri, naendelea vibaya, ni kwa sababu ya ile. Unajua umeichukua ikakuwa yako. Hawa Mungu anataka kuwaambia ya kwamba hata kama wangali katika ile kuwa mateka, wako pale, na wengi wao wamefariki, wengi wao wamechukuliwa wakapelekwa sehemu zingine, lakini wao pale Mungu anazungumza na wao wakiwa mahali pale, anawaambia ya kwamba nimewakumbuka. Ndiyo maana anasema kutoka mstari wa 4 ya kwamba Bwana wa majeshi Mungu wa Israeli awaambia hivi. Ni barua katika waraka, asema hivi watu wote waliochukuliwa mateka niliowafanya wachukuliwe toka Yerusalemu mpaka Babeli, jengeni nyumba, jengeni nyumba mkakae ndani yake, kapandeni bustani mkale matunda yake. Hiyo si kujenga nyumba na kukaa, si wakati, si muda mfupi. Inaonyesha ya kwamba wanapaswa kutayarisha mioyo yao, wanapaswa kutayarisha mawazo yao ya kwamba Mungu yuko pamoja na wao. Na hata vile walikuwa wanaona maisha ni mafupi, wataisha hivi karibuni, hawataona breakthrough za maisha yao. Mungu anawaambia mkaweze kujenga nyumba mkaishi. Bwana wa majeshi asema hivi ya kwamba mkakae ndani yake, pandeni bustani mkale matunda yake, oeni mkazae wana, mkawaozeni wana wenu, mkawaoze waume binti zenu, wazae wana na binti, mkaongezeke huku wala msipungue. Hili ni neno ambalo linatutia moyo kama Wakristo, kujua ya kwamba hata kama hali ni ngumu, kumbe Mungu anatukumbuka, Mungu hajatusahau. Hawa ni watu ambao wanaongeleshwa, ambao wamekosa tumaini na wanaona ya kwamba sisi hatuwezi kufika mbali, sisi hatuwezi kufanya mambo tukaweza kupata faida yake. Lakini Mungu anaingililia katika kupoteza tumaini kwao, na anawaambia ya kwamba mkakae, mkajenge nyumba, mkakae ndani, mkapande bustani, mkale matunda yake, mkazae watoto, wakuwe na wana, waozeni wana. Hiyo inamaanisha ya kwamba Mungu hako karibu nasi hata kama hali inakaa ni kama tunafika mwisho. Na anawaambia ya kwamba Bwana wa majeshi, mstari wa 8, Mungu wa Israeli asema hivi: hata katika ile hali manabii walio kati yenu na wabashiri wenu wasiwadanganye hivi, wala msisikilize ndoto zenu mnazootesha, kwa maana kwa jina langu hutabiri maneno ya uongo kwenu, mimi sikuwatuma, asema Bwana. Mungu anatukumbuka, anakumbuka familia zetu, hata kama hali iko vipi. Hali unaweza kaa na unaona wewe ni tasa wa milele. Unaweza kaa na unaona watoto wako wameangamia kabisa, wameingia katika madawa ya kulevya, watoto wako ni kama hawatasaidia tena. Watoto, Mungu wetu ni Mungu wa urejesho. Ukimwamini huyu na ukashike neno lake na ujue ya kwamba anatukumbuka. Yeye mwenyewe anakumbuka hali zetu, anakumbuka yale mambo ambayo tunayaenda, kwa sababu hawa aliwaambia ya kwamba hata kama mko mateka, jengeni nyumba, mkae mkaishi ndani, pandeni bustani, mkale matunda yake. Na sijui kama kuna mti wa matunda ukipanda siku ya leo unaweza kula next week, sijui. Hata tomato ukipanda matunda lazima ungojee, ina process, mti huo kushika, mti huo kukua mkubwa, kukutoa maua na hata kuchanua maua na hata kuanza kutoa mazao yake. It will take time. Hii ni kumaanisha ya kwamba ile hali uko nayo kuwa na subra, kwa sababu huyu Bwana amekukumbuka, anakukumbuka, anatukumbuka katika hali zetu. Na ndio maana anasema ya kwamba kwa sababu huu wakati wa kusubiri, kunaweza tokea walimu wa uongo, kunaweza kutokea manabii wa uongo, waanze kukuambia ya kwamba huu mti fanya hivi, Mungu amedelay sana, amekaa sana katika hii hali, wewe wacha kuangalia watoto wako tu wakiangamia, unaangalia bibi akae miaka 10 bila mtoto, amka ufanye hivi. Hiyo hali Mungu anasema ya kwamba katika hiyo nafasi anasema ya kwamba hao usiwasikilize, hakuwatuma. Anasema ya kwamba mstari wa 10 Bwana asema hivi: Babeli utakapotimiziwa miaka 70 nitawajilia ninyi na kulitimiza neno langu jema kwenu na kuwarudisha mahali hapa. Inaweza kuwa si miaka 70, wakati wake ukifika, kwa sababu anakukumbuka. Anaendelea kuweka mipango mizuri katika maisha yako. Anaendelea kukumbuka kwa kuleta urejesho wa amani katika familia. Anaendelea kukumbuka kwa kuleta urejesho wa furaha katika familia. Ameweza kukukumbuka kwa sababu kitambo ulikuwa unapata mshahara wa mwezi na hata hujui ulikuwa unatumia aje. Mungu atakukumbuka na ataanza kukupea kufikiria vizuri vile utaweza kupata faida katika mshahara wako. Nawe ni ukimcha Mungu na ukisikiliza. Hawa waliosomewa hii barua walisikiliza sana maneno ama neno la Mungu ambalo waliweza kuliwasilisha pale. Na sisi barua na waraka wetu ni neno lake, tukaweze kulisoma na kujua kama nimeingia katika hii hali naweza kutokea wapi. Mungu anasema nini katika hali yangu? Mungu anasema nini kwa sababu ya familia yangu? Mungu anasema nini kwa sababu ya huduma? Mungu anasema nini? Tuulize Mungu anasema nini, kwa sababu yeye mwenyewe ametuambia ya kwamba asubuhi ya leo anatukumbuka. Mstari ambao tunaoupenda sana ni mstari wa 11 unasema, maana nayajua mawazo ninayowawazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si ya mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku za mwisho. Huyu ni Bwana Mungu anasema nasi siku ya leo, anatuhimiza ya kwamba hata kama hali ambayo tunayoipitia ni ngumu, tujue ya kwamba we have a long way to go. Tuna maisha ambayo tunapaswa kuyaishi. Tuna wakati wa kumsubiri Mungu na kukubali na kusadiki neno lake ni la kweli, ya kwamba akisema atakubariki, atakubariki. Ya kwamba akisema atakuhudumia katika familia yako, atakuhudumia. Biblia inasema ya kwamba Mungu si mwanadamu ili aweze kutudanganya. Mungu si mwanadamu ili aweze kuzungusha mawazo yako. Mungu si mwanadamu aweze kusema semi za uongo, kwa sababu yeye mwenyewe tukimwamini, hata katika hali zetu ngumu, Ataweza kutupa tumaini, na hata kama mti haujazaa na umekatwa, utachipuka tena. Familia yako itachipuka tena, hali yako ya familia itachipuka tena, hali yako ya kazi itachipuka tena, hali yako ya huduma itachipuka tena, kwa sababu yeye amekukumbuka. Tutafakari neno hili siku ya leo na kujua hakika kwamba hiyo hali ulio nayo hautaishia pale. Hiyo hali ulio nayo si ya kukumaliza, ni hali ya kukuambia ya kwamba tukue na subira na tukaweze kumtumainia huyu Mungu na ataweza kututendea makuu. Tunapotafakari neno la Mungu, tumwalike Roho wa Mungu akaweze kutusaidia kusoma na kuelewa chuo chake, kusoma na kuelewa neno lake. Ndiposa tukitafakari hili tutaweza kupata faida ya neno la Bwana. Bwana na akubariki na abariki neno lake. Amen. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunakushukuru kwa sababu ya uaminifu wako. Asante ni kwa ajili ya neno lako ambalo siku ya leo imetupa tumaini ya kwamba hata katika hali zetu Bwana ungali unatukumbuka. Kumbuka hali ya mtazamaji wangu ambaye ameweza kusikia neno hili siku ya leo. Bwana, ukafufue biashara zake, ukaweze kufufua familia yake, ukafufue furaha na amani yake katika familia ile, ukafufue furaha katika mahali ambapo anafanya kazi, ukampe neema ya kutosha, kwa sababu wewe Mungu uchelewi. Uliandikia walioko kuwa mateka na ukawaambia ya kwamba wana miaka nyingi ya kuishi. Asante Mungu kwa sababu vivyo hivyo kama Wakristo tunayekupenda, tunayetafuta uso wako Bwana, utaweza kutuacha. Tukumbuke katika hali zetu, nasi Bwana tutabaki kukushukuru. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kusadiki. Amen. Shalom.
Kujua ya kwamba Mungu ameweza na kutukumbuka. Wana wa Israeli Mungu aliweza kuwaambia ya kwamba wafanye kila kitu ambacho hufanywa katika uso wa dunia. Kama ni kulima walime, kama ni kujenga wakaweza na kujenga, kama ni kuoana wakaweza na kuoana, ili wakaweza kuendelea na kuzaana, hata watoto wao waolewe, waoe, ili wakaweze na kuendelea na kuzaana, na wakaweze kukaa wakijua ya kwamba Mungu anawafikiria mema. Mungu anawafikiria hata na kuwabariki na amani, na hawafikirii mabaya yoyote yale. Na Mungu yuko pamoja na wao, maana anawafikiria mema, na pia hata na kusudi lake ni njema juu yao. Wawe ugenini wasiwe ugenini, Mungu yuko pamoja na wao. Mtazamaji wangu, si tuendelee na kuamini huyo Mungu, tuendelee na kumkalia huyo Mwenyezi Mungu, maana anatujua, maana ametukumbuka, amekukumbuka. Haijalishi ni yapi ambayo unaweza kuwa unayapitia, Mungu yuko pamoja nawe, anakufikiria mema, anakufikiria amani juu yako. Mungu yuko upande wako. Kile ambacho kimeweza na kukupata, hicho hicho ambacho ni kingumu mbele zako, hizo changamoto zote Mungu hajaweza na kukuacha. Mungu amekukumbuka na Mungu ataweza kukutendea, maana yuko pamoja nawe kama vile ambavyo aliweza kuwa na wana wa Israeli. Endelea na kumtumainia, endelea na kumwamini ukijua ya kwamba Mungu hajakusahau na Mungu ataweza na kukutendea. Ninakutakia siku njema, siku ya baraka. Tupatane hapo saa 3:30 jioni kwa marudio ya hiki kipindi ili tukaweze kubarikiwa tena. Bye bye.